Majengo ni matatu katika kiwanja kimoja na yana sifa tofauti tofauti kama ambavyo ninavyoweza kukuelezea hapa. Kumbuka tu kama uko Mpanda na unahitaji tofali za blocks, basi usisite kututafuta hapo na unaacha kuhangaika kuanzia leo, kwa sababu ipo sababu ya mimi kukutangazia sasa kwamba zimepatikana tofali za blocks ambazo ni imara sana. Kwa hiyo wewe weka oda yako hapo, sisi tukuletee mzigo ambao nafikiri utaufurahia hata ukiutazama. Sasa hapa nimekuletea majengo matatu kama ambavyo unaweza kuyaona. Haya majengo yapo yamewekwa kwenye kiwanja chenye upana na urefu wa mita 21 kwa 21, na majengo haya ni matatu yakiwa na sifa tofauti tofauti. Tunaanza na jengo la juu. Jengo la juu lina unit mbili na hizo unit ni chumba self, sebule na jiko mara mbili. Halafu jengo la upande wa kushoto nalo lina chumba self, sebule na jiko, lakini lina choo cha public ambacho kiko juu kabisa pale kwa ajili ya wale wanaokuja kuzurura kutembea hapa. Lakini pia lina store na tank tower au mnara wa tank la maji. Kwa hiyo hiyo store itakuwa inahifadhi vifaa kama nilivyoweza kuelezea kwenye videos nyingine kwamba kuna vifaa kama mafagio ambayo yatatumika kufagia kiwanja chote. Hayatamuhusu mtu kufagia ndani kwake, bali ni kiwanja chote. Yatahifadhiwa hapo kwenye store hiyo. Kuna majembe, kuna vitu vingine vyote ambavyo vitahusiana na kazi hizo za kiwanja kizima, sawa. Upande wa kulia kuna chumba self, sebule na jiko, alafu kuna chumba kingine single kwa upande wa nje. Sasa hapa naomba nielezee sasa details za haya majengo. Jengo la juu linatumia jumla ya tofali za blocks 1800, lakini pia hili jengo linatumia jumla ya bati za futi 10, bati 50 tu, kwa sababu kametengenezeka katika namna ya gable roof. Kwa hiyo bati 50 tu unamalizana nako haka. Lakini ukija kwenye upande wa mbao za kenchi hapo mbao zake ni 80. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo kanawezekana, sio kubwa sana, ni dogo dogo. Ukija kwenye jengo letu la upande wa kushoto, hili jengo linatumia jumla ya tofali za blocks 1300, lakini pia pamoja kwamba tofali za blocks ni 1300, ukija kwenye upande wa bati, bati zake ni bati 30 za futi 10 na mbao zake za kenchi ni mbao 40. Ukija kuangalia hapa kwenye mbao 40, of course kuna maelezo kwa sababu ya aina ya jengo na kuta zake nyingi zimeenda kukutana moja kwa moja kwenye bati, zimefanya kutengeneza gable roof, unaweza kusema hivyo. Nafikiri kwenye picha hapa inaweza kawa inaonekana vizuri kwenye namna ya kupunguza idadi ya bati pia na mbao za kenchi. Sawa. Ukija kwenye upande wa jengo la kulia hapa, idadi ya tofali ni zile zile ya 1300, lakini pia upande wa bati kwa sababu haka kidogo kanaongezeka. Sawa. Kwa hiyo kwenye upande wa bati tutakutana kwenye bati ya 40 za futi 10 na kenyeni kapo katika namna ya gable roof. Sawa. Ya bati 40 za futi 10 katika namna ya gable roof na mbao zake za kenchi ni 50 kamili. Kumbuka ramani hizi zote huwa tunaandaa kulingana na mahitaji ya mteja. Hata wewe hapo unaweza kaweka mahitaji yako tukakuandalia ramani vizuri tu bila changamoto yoyote ile pale. Ukiangalia haya majengo yameweza kujitegemea na kila kitu kiko katika namna yake sahihi, kwa sababu unit mbili, unit ziko nne kwa ujumla, ambazo kila unit ni chumba self, sebule na jiko mara nne, lakini kuna chumba kimoja ambacho ni single, hicho unaweza ukapangisha mtu ambaye ni bachelor, yani mtu ambaye hana mambo mengi. Halafu kuna store ambayo inahifadhi vifaa na vitu vyote ambavyo vitakavyokuwa vikitumika nje ya wahusika ambao watakao kuwa wamepanga kwenye unit hizo. Lakini pia kuna choo cha public, wale watu ambao watakao kuja kutembea hapa, kutembelea washikaji, sio lazima uingie chumbani kwa mwana ili ukamalize haja zako huko. Unaweza ukawa unatafuta sababu tu ya kwenda kufanya mambo yako mengine humo ndani. Sasa ili kuepusha nongwa, kuna choo cha public hapo, nenda katika choo cha public hapo, maliza mishe zako zote humo. Baada ya hapo unapokuja huku, either ni story au vitu vingine viweze kuendelea, usije ukaingilia faragha za watu kwenye vyumba vya watu au kwenye nyumba za watu, sawa? Na nikwambie tu ya kwamba ipo namna nzuri ya wewe kuweza kutazama ramani tunazoziweka kwenye mitandao ya kijamii kupitia WhatsApp yako kiurahisi sana, pengine hata bila bando unaweza ukaangalia. Tuma message WhatsApp kwenye namba ambayo inaonekana kwenye kichwa cha simu yako hapo, ambayo ni 0758 260 690. Ukishatuma message hapo, tutakupatia link na kupitia link hiyo basi utaweza kujiunga na WhatsApp channel yetu na utakuwa ukitazama ramani kila tunapokuwa tunaziweka kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Ni rahisi sana. Ukishatuma message niunge, Ni automatic tu tutakutumia linki na zile linki, kuna linki ya kwanza kabisa, ile ni linki ya WhatsApp channel, bonyeza hiyo, hakikisha unabonyeza neno follow. Yaani ukishabonyeza ile linki utakutana na neno follow, bonyeza neno follow, kwa sababu ukishabonyeza neno follow ina maana hata siku nyingine hautalazimika kutuma tena message. Huo utaenda tu kwenye channel na utaendelea kutazama ramani kama ambavyo tunakuasa kwa sasa. Karibuni sana, asanteni kwa kunisikiliza.